Jeshi la Marekani limefanya shambulio jingine dhidi ya boti linalodaiwa kusafirisha dawa za kulevya katika bahari ya Caribbean, huku kamanda mkuu wa operesheni hizo akijiuzulu ghafla, hatua inayokuja siku moja tu baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuthibitisha kuwa ameidhinisha operesheni za siri za CIA nchini Venezuela. Afisa mmoja wa Marekani aliyenukuliwa bila kutajwa jina alithibitisha siku Alhamisi kuwa shambulio hilo limefanyika na kusema kwa mara ya kwanza kulikuwa na manusura miongoni mwa wahusika. Hadi sasa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Pentagon na Rais Donald Trump hawajatoa tamko rasmi kuhusu tukio hilo. Kabla shambulio hilo, Marekani ilikuwa imefanya mashambulio matano dhidi ya maboti ya washukiwa ulanguzi wa dawa za kulevya tangu mapema mwezi Septemba, na watu wasiopungua 27 wameripotiwa kuuawa. Mashambulizi hayo yamekosolewa vikali na wataalamu wa sheria, mashirika haki za binadamu na wabunge wa chama cha Democratic, wakiyaita kama mauaji ya kiholela yanayokiuka sheria za Marekani na zile za kimataifa. Hata hivyo, utawala wa Trump unasema mashambulio hayo ni halali kwa kuwa Marekani iko vitani na magenge ya kigaidi ya dawa za kulevya kutoka Venezuela na kwamba wahalifu hao ni wapiganaji haramu wanaopaswa kukabiliwa kwa nguvu za kijeshi. Serikali ya Venezuela imelaani mashambulio hayo ikiitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuyachunguza. Balozi wa Venezuela katika Umoja wa Mataifa Samuel Moncada amesema siku Alhamisi kuwa mashambulizi hayo ni mfululizo wa mauaji ya kiholela na akataja shambulio la hivi karibuni lililotokea Jumanne kuwa mauaji mapya yasiyo na msingi wa kisheria. Katika tukio hilo watu 6 waliuawa wakiwemo wavuvi wawili kutoka Trinidad na Tobago. Kuna muuaji anayezunguka bahari ya Caribbean, alisema Moncada, huku akionyesha gazeti la Trinidad and Tobago Guardian lililokuwa na habari za wavuvi waliopoteza maisha. Wavuvi katika maeneo ya Venezuela na visiwa jirani wameripoti hofu kubwa kutokana na mashambulio haya ya kijeshi. Wakati wa shambulio la kwanza Septemba 3, Waziri Mkuu wa Trinidad na Tobago Kamla Persad-Bissessar alisema hana huruma kwa wauzaji wa dawa za kulevya na akaunga mkono Marekani kwa maneno makali. Jeshi la Marekani linapaswa kuwaua wote bila huruma. Mashambulio haya yanafanyika wakati Marekani ikiendelea na uimarishaji mkubwa wa kijeshi katika eneo la Caribbean, ikiwa na meli za kivita zenye makombora, ndege za kivita chapa F-35, manuari yenye silaha za nyuklia na askari takriban 6,500. Trump pia amesema anafikiria mashambulio ya ardhini dhidi ya magenge ya Venezuela sambamba na kuruhusu shirika la ujasusi la Marekani CIA kufanya operesheni za siri ndani ya ardhi ya Venezuela. Serikali ya Venezuela inayoongozwa na Rais Nicolas Maduro imesema Marekani inajaribu kupindua utawala wake kwa kutumia visingizio vya kupambana na dawa za kulevya. Maduro akizungumza kwenye televisheni alisema, hapana kwa mapinduzi yanayoongozwa na CIA, hapana kwa kubadilisha utawala kama ilivyofanyika Afghanistan, Iraq na Libya. Wakati hali ikizidi kuwa tete, kamanda wa operesheni hizo Admiral Alvin Holsey alitangaza kujiuzulu mwaka mmoja tu tangu aapishwe kuongoza kamandi ya kusini ya Marekani inayosimamia majeshi katika Amerika ya Kati na Kusini. Kuanzia Disemba 12 mwaka 2025 nitastaafu rasmi kutoka jeshi la wanamaji wa Marekani, alisema Holsey kwenye taarifa iliyochapwa kwenye akaunti ya X ya kamandi hiyo. Nimeheshimika kulitumikia taifa langu na kulinda katiba kwa zaidi ya miaka 35. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alimpongeza Holsey kwa uongozi wake akisema ametekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa na kwa maono ya kimkakati.